Kushutumiwa baada ya kuidhinisha mapendekezo ya kutaka kuongezewa mshahara. Zaidi ya mabalozi 20 wametuma barua katika Baraza la Haki za Binadamu la UN Geneva wakishutumu China. Na tumaini umekuwa na siku tulivu mtazamaji. Naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa kuwa zaidi ya mabalozi 20 wametuma barua katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa huko Geneva wakishutumu China inavyowafanya watu wa jamii ya Uyghurs na Waislamu wengine katika jimbo la Xinjiang walioko katika kambi. Wanadiplomasia hao kutoka mataifa 22, mengi yakiwa ya Ulaya pamoja na Australia, Canada, Japan na New Zealand walitia saini barua hiyo. Marekani bado haijatia saini yake. Mabalozi wameeleza wasiwasi wao kuhusu taarifa zenye uhakika kuhusu kuwekwa kizuizini kiholela pamoja na kuwekewa masharti magumu yanayowalenga watu walio wachache wa Uyghurs huko Xinjiang. China inaita kambi hizo vituo vya elimu ya ufundi stadi, ikiwa na lengo la kuwaepusha watu hao na vitendo vya misimamo mkali na vitisho vya ugaidi. Gavana msaidizi wa jimbo hilo Erkin Tuniyaz anaeleza.
避免其成为恐怖主义、极端主义的牺牲品，最大限度。
Hii itawasaidia wao kutokuwa wahanga wa ugaidi na msimamo mikali na kulinda haki zao za kibinadamu.
Wabunge nchini Kenya wanaendelea kushutumiwa baada ya kuidhinisha mapendekezo ya kutaka kuongezewa mshahara hadi shilingi milioni 3 pamoja na marupurupu ya nyumba, malazi, magari na matibabu kila mwezi. Wabunge hao wanataka kupewa marupurupu ya kulala jijini Nairobi wakati wanapohudhuria vikao vya bunge na magari ya kisasa yaliyo na uwezo wa kusafiri kwa kasi hadi maeneo yao ya ubunge kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Mwandishi wetu wa Nairobi Kenneth Wandera amefuatilia taarifa hii kwa karibu zaidi. Ametuandalia taarifa hiyo inayoibua msisimko wa aina yake.
Bunge la Taifa la Kenya lina wabunge 290 waliochaguliwa, 47 ambao ni wabunge wanawake wanaowakilisha majimbo ya Kenya 47 na 12 ni wabunge walioteuliwa na vyama vyao vya kisiasa. Wabunge hawa wa Kenya wanaeleza kuwa kwa sasa hawaishi maisha ya hadhi, wanaishi maisha ambayo ni duni na si ya hadhi ya mheshimiwa.
Therefore, Mr. Speaker, I don't know through your wisdom.
Kisa na sababu ni kwamba fedha nyingi wanazopata zinaishia mifukoni mwa wananchi waliowachagua, na ndipo waishi maisha yanayowiana na kiwango chao cha uheshimiwa. Wanataka marupurupu ya kulala jijini Nairobi wanapohudhuria vikao vya bunge. Baadhi ya wabunge hawa wanaishi mitaa ya kifahari jijini Nairobi, wengine wanaendesha magari ya kisasa na hata kujenga nyumba kubwa nzuri za kifahari, lakini bado wanataka fedha zisizopungua shilingi 25,000 kama marupurupu ya kulala jijini Nairobi pamoja na shilingi 250,000 kwa marupurupu ya nyumba, na ndipo waweze kuhudhuria vikao hivi vya bunge kutoka Jumanne hadi Alhamisi kila wiki bila kutatizika kwa njia yoyote ile. Wabunge wa Kenya wanataka kitita cha shilingi 7,500 kutoka shilingi 5,000 kwa kila kikao wanachoshirikishwa bungeni. Fedha hizi ni za kuwapa motisha na msukumo wa kushiriki mijadala bungeni.
Will as many as that opinion say aye? Will as many as the contrary opinion say no? The ayes have it.
Na spika wa bunge naye hatasazwa katika mfumo mpya, atapewa shilingi milioni 40 kugharamia mikopo inayofungamana na ujenzi wa nyumba na ununuzi wa magari ya kifahari. Wabunge wanataka apewe kiasi cha fedha kinachowiana na kile cha naibu rais wa Kenya. Wenyekiti wa kamati za bunge la Kenya na manaibu wao nao hawatasazwa, watalipwa kati ya shilingi 8,000 na shilingi 15,000 za Kenya, hizi fedha zikiwa ni marupurupu ya kusimamia shughuli za kamati hizo. Wataalamu wa siasa za Kenya wanaeleza kuwa huu si wakati wa wabunge wa Kenya kutaka nyongeza ya mishahara na marupurupu mengine.
Bajeti ya Kenya sasa ni trilioni 3. Na hiyo trilioni 3 Kenya labda wanajibudia kupata trilioni 2 peke yake. Inamaanisha kwamba trilioni 1 itatoka kwa wale watu wanasaidia Kenya.
Tume ya kutathmini viwango vya mishahara ya wafanyakazi SRC iliondoa ruzuku ya magari kwa wabunge na vilevile kuweka pamoja marupurupu yanayofaa kulipwa kwa wakati mmoja na pia kupunguza idadi ya vikao vya wabunge kwenye kamati. Lakini wakati wabunge walipoliona hilo, wakaelekea mahakamani kulalamikia kupunguzwa kwa posho.
Corruption mpaka MP ama member of parliament ama county assembly member ama senator ama mtu yoyote ambao anawadia electoral position bado ananunua watu kutoa 50 bob, kutoa 100, kutoa 200 ili watu wampigie, na watu hasa pia watampigia yule ametoa nyingi kuliko mwenzake. Hatutaona mwisho ya hii greed ya parliament.
Sasa raia wa Kenya wanaeleza kuwa fedha hizo zinaweza kutekeleza miradi mingine muhimu isiyofungamana tu na mishahara ya waheshimiwa.
Ukiingia kwa mfuko wangu hapo utapata shilingi 50 na nimetoka town, natembea mguu. Mtu anataka kutajirika apate house allowance ya 200,000 per month.
Ned Wandera, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Haya, baada ya miaka 8 ya uhuru wa Sudan Kusini, lakini njaa bado inakabili taifa la Sudan Kusini ambalo lina changamoto duniani. Taarifa za hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa inaonyesha takriban nusu nzima ya watu milioni 6.2 wana njaa. Tusikie taarifa hii ya Idi Ligongo.
Mabadiliko ya hali ya hewa, ukosefu wa uchumi thabiti na kuendelea kwa mizozo umesababisha wimbi kubwa la wakimbizi kuelekea nchi jirani, wakati wengine wakitafuta chakula na usalama katika vituo vya taasisi ya POC ndani ya nchi inayoshughulikia tatizo hilo.
Ai ma jo purke kuni.
Mimi na mume wangu tulikuwa tunalima na kuvua samaki, tulikuwa tunatengeneza chakula chetu wenyewe, na sasa tunategemea msaada wa chakula.
Nyuma yangu ni kituo cha usambazaji wa chakula kwenye kambi ya Umoja wa Mataifa ambayo inahifadhi watu waliokoseshwa makazi katika eneo la Malakal. Mary La na watoto wake 12 wanaishi katika kituo pamoja na watu wengine 30,000 waliokoseshwa makazi huko Malakal na wana uhaba wa chakula. Familia ya Mary imeishi hapa kwenye kambi kwa miezi 6. Hata wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe waliendelea kubaki hapo kwa sababu nyumba yao haipo tena. Wengine bado wanaogopa kuondoka kwa sababu ya usalama uliopo kambini. Mwaka jana makubaliano ya amani yaliyokuwa na utata yaliruhusu WFP kuingiza chakula cha tani 170,000 katika maeneo 60 kabla ya kipindi cha mvua kuanza. Hii ni zaidi ya tani 66,000 zaidi ya mwaka jana na zitasaidia watu zaidi ya milioni 5. Lakini matumaini ya Sudani Kusini ni kujitegemea yenyewe.
The problem is not somebody coming to give us food to become independent.
Tatizo sio tu mtu kuja kutupa sisi chakula ili tuwe huru.
The problem is how we can produce food, our own food, to become
Tatizo ni jinsi gani tunaweza kuzalisha chakula chetu wenyewe.
Wakati taifa hilo changa duniani linaanza mwaka wake wa 9 wa uhuru, kila mmoja anakubaliana na hatua muhimu inayotakiwa kuchukuliwa.
If we continue with this peace for at least 2 years with stability in the country, we think we can manage to produce our own.
Kama tutaendelea na makubaliano hayo ya amani kwa takriban miaka 2 kukiwa na uthabiti nchini kwetu, nadhani tutaweza kumudu kuwa na chakula chetu wenyewe.
Uhitaji wa amani na uthabiti pia unaeleweka katika maeneo ya POC.
Katika baraza la wawakilishi inatarajiwa kupiga kura leo Alhamisi kuamua iwapo idhinishe kuwaita maafisa wa zamani na wa sasa katika utawala wa Trump pamoja na maafisa wa kampeni yake kufika mbele ya kamati hiyo, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi mbalimbali kuhusu ufisadi na sera ya utawala ya kuwatenga watoto na familia zao mpakani. Wademokrati wanaoongoza kamati hiyo wameeleza kukasirishwa na kile wanachosema kuwa White House na maafisa wa serikali kuu kukataa kushirikiana nao katika ombi la kamati hiyo kutaka kuwahoji maafisa na kupata nyaraka muhimu. White House imewaelekeza baadhi ya maafisa kama mwanasheria wa zamani wa ikulu Don McGahn kutojibu maswali ya kamati hiyo, huku wa Republican wakiwashutumu wa Demokrati kwa kuchukua muda mwingi katika uchunguzi wao na kupoteza muda wa wabunge. Waziri wa kazi wa Marekani Alexander Acosta anatetea hatua zake za zaidi ya mwongo mmoja uliopita wakati alipokuwa mwendesha mashtaka wa serikali kuu kwa kukubali adhabu ndogo ya kifungo kwa bilionea Jeffrey Epstein.
Kwa biashara haramu ya usafirishaji watoto kwa ajili ya shughuli za kingono. Acosta amesema bila kazi ya waendesha mashtaka, Epstein angepewa adhabu ndogo sana ambayo ingemwepusha kuhukumiwa kifungo. Baadhi ya wabunge wanataka Acosta ajiuzulu katika wadhifa wake kwa jukumu lake katika kuruhusu Epstein kukiri katika mahakama ya Florida kufanya makosa mwaka 2008 ambapo alihukumiwa kifungo cha miezi 13 na muda mwingi kuruhusiwa kufanya kazi katika ofisi yake huko South Florida. Watafiti wanasema kwamba manowari ya Kisovieti iliyozama kwenye pwani ya Norway katika bahari ya Arctic Barents mwaka 1989 inatoa kiwango cha juu cha mionzi. Komsomolets ilikuwa manowari iliyofanya mashambulizi kwa kutumia nguvu za nyuklia. Japo Russia na Norway zimekuwa zikifuatilia kiwango cha mionzi kinachotoka kwenye manowari hiyo kila mwaka tangu ilipozama, hii ni mara ya kwanza watafiti wametumia nyambizi kufanya utafiti huo. Na wafanyakazi wa kujitolea wanafanya usafi kwa kuondoa mifuko ya plastiki na taka nyingine katika mbuga maarufu ya Nara nchini Japan, ikiwa ni juhudi za kuwalinda swala. Maafisa wa mbuga wanasema swala 9 kati ya 14 ambao wamekufa tangu mwezi Machi walikuwa na kiwango kikubwa cha mifuko ya plastiki tumboni mwao. Mbuga ya Nara iliyopo katika mji wa kale wa Japan ni makazi ya zaidi ya swala 1000 wanaochukuliwa kama watakatifu na wanalindwa kama hazina ya taifa.
Tutupie jicho habari nyingine ambapo inaelezwa kuwa makampuni kumradhi, makampuni kama Nestle ambayo inatengeneza bidhaa za kahawa kupitia Nespresso yako tayari kulipa bei ya juu kwa kahawa aina ya Arabica inayozalishwa nchini Zimbabwe kwa wakulima wadogo wadogo ambao wanarejea katika sekta hiyo. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Mkulima wa kahawa David Muganyura anatarajia kuongeza maradufu uzalishaji na mapato yake. Hii ni habari njema ambayo imemtia moyo na kumweka mbele katika kuifufua sekta ya kahawa ambayo ilikuwa imeanguka. Muganyura ambaye ni mkulima wa muda mrefu wa kahawa alikuwa amekata tamaa kabisa pale bei za zao hilo ziliposhuka mpaka senti 20 ya dola ya Kimarekani kwa paundi moja ya kahawa, na wanunuzi wa kigeni waliondoka baada ya sera ukamataji mashamba, ambapo zaidi ya wakulima wa kizungu wa biashara 120 waliokuwa wakilima kahawa tangu enzi ya mkoloni kuondolewa kwenye mashamba yao.
I am a coffee farmer.
Mimi ni mkulima wa kahawa tangu mwaka 1984 na hili ni shamba langu ambalo unaliona. Ni hekta 2 za kahawa.
Hivi leo Muganyura ni mmoja wa wakulima wadogo 400 ambao wanarejea kulima kahawa ambayo inaanza kurejea tena kwenye masoko ya dunia na kuongeza ari miongoni mwa wanunuzi wa kahawa. Makampuni kama Nespresso ya Nestle hivi sasa yako tayari kulipa bei ya juu kwa kahawa ya Zimbabwe. Wakulima wadogo kama Muganyura wanarejea katika sekta hii ambayo ilikuwa imeanguka sana chini ya utawala wa rais wa zamani Robert Mugabe. Zimbabwe haijawahi kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa duniani, lakini uzalishaji wake ulifikia tani 15,000 mwishoni mwa miaka ya 90. Lakini kahawa aina ya Arabica ina bei kubwa kutokana na ubora na ladha yake. Sekta hii iliwahi kuwa ni mhimili wa maisha kwa zaidi ya wakulima maskini 20,000 nchini humo. Nespresso ilianza kununua kahawa ya Zimbabwe mwaka jana kwa bei ya juu kuliko zile za kimataifa kwa asilimia 30 mpaka 40 na kuwalipa wakulima kwa sarafu ya dola ya Marekani ili kuwasaidia kuwasukuma kulifufua zao hili. Kampuni hiyo ilinunua tani 200 kutoka kwa wakulima wadogo 450 wa Zimbabwe na mashamba mawili makubwa sana mwaka 2018 na wanataka kuvutia wakulima wengi zaidi, amesema Daniel Weston ambaye anaongoza idara maalum ya utawala katika Nespresso.
The reason for us being here in Zimbabwe is the incredible
Sababu ya sisi kuwepo hapa Zimbabwe ni ubora wa kahawa, kitu ambacho kwa kweli tunataka kuwapa wateja wetu. Na kuwepo hapa Zimbabwe ni muhimu sana kwa sisi kufanya kazi na wakulima wadogo wadogo pamoja na kwenye mashamba makubwa. Tuna matumaini ya kufanikisha hili kadri muda unavyokwenda.
Malipo ya dola yamemwezesha Muganyura kuajiri vibarua, kuweka umeme wa nishati ya sola nyumbani kwake, kununua vifaa vya kilimo, kulipa ada ya shule kwa baadhi ya wajukuu zake na kununua dawa za kisukari kwa ajili ya mkewe ambaye alikuwa akipata shida sana siku za nyuma. Zimbabwe imepiga marufuku matumizi ya dola ya nje na sarafu nyingine mwezi uliopita.
Lakini Nespresso imesema bado inafanya tathmini hiyo kuona ina maana gani kwa malipo kwa wakulima wa Zimbabwe. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wabunge nchini Kenya wanaendelea kushutumiwa baada ya kuidhinisha mapendekezo ya kutaka kuongezewa mshahara. Zaidi ya mabalozi 20 wametuma barua katika Baraza la Haki za Binadamu la UN Geneva wakishutumu China. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na hivi sasa basi tuangalie taarifa nyingine ambapo Uingereza imesema leo meli za Iran zilijaribu kuingilia meli kubwa za mafuta zilizokuwa zinapita kwenye lango la Hormuz. Taarifa ya serikali imesema meli za Iran zilirudi nyuma baada ya kupata onyo kutoka meli ya kivita ya Uingereza. Jeshi la Iran limekanusha shutuma hizo zilizotolewa na Uingereza. Hata hivyo, rais wa Iran Hassan Rouhani alionya Jumatano kwamba Uingereza itakabiliwa na wakati mgumu kufuatia hatua yake kuzuia meli ya mafuta ya Iran wiki iliyopita. Meli hiyo ya Iran inashutumiwa ilikuwa inasafirisha mafuta kwenda Syria ikikiuka masharti ya kimataifa. Wachambuzi wa mambo wanasema hatua hiyo ya Iran inasababisha mvutano na baadhi ya nchi. Israel hivi karibuni imesimamisha tathmini ya maombi ya raia wa Sudan wanaoomba hifadhi kutokana na kuendelea kwa maandamano ambayo yanafanyika nchini kwao, mahakama ya juu ya Israel imesema Jumanne. Uamuzi uliamriwa na waziri wa mambo ya ndani Aryeh Deri kufuatia tathmini iliyofanywa na wizara ya mambo ya nje kwamba waandamanaji wanaodai utawala wa kiraia kwa takriban miezi mitatu baada ya jeshi kumwondoa dikteta wa muda mrefu Omar al-Bashir wamesababisha hali ya kutokuwa na uhakika, hususan hali hiyo nchini Sudan. Mamlaka ya idadi ya watu na uhamiaji kwa miaka mingi imekuwa ikichukua hatua za polepole kuhusiana na mambo ya Wasudan 3,400 wanaoomba hifadhi. Serikali itafanya maamuzi kwa maombi hayo ndani ya miezi michache, lakini hivi sasa wamesitisha kushughulikia maombi hayo wakisema ni vema utaratibu huo uahirishwe mpaka hali itakapokuwa thabiti nchini Sudan. Serikali imetangaza uamuzi wake ikiwa ni majibu kwa hati ya madai iliyowasilishwa katika mahakama kuu na kampuni ya mawakili ya Michael and Carmel Pomerantz wakiomba serikali ifanye maamuzi kufanya kuhusiana na mambo ya wale wanaotafuta hifadhi, na wakili mwingine Thomas Warsha wakitaka wa Sudan wanaoomba hifadhi wapewe hadhi ya ukazi wa muda hadi pale serikali itakapofikia maamuzi ya mwisho. Mwenyekiti wa kamati ya uhusiano wa mambo ya nje katika baraza la Seneti hapa Marekani amewasilisha mswada mpya ambao ukipitishwa utatoa adhabu kwa Saudi Arabia kwa ukiukaji wa haki za binadamu, lakini hauzuii mauzo ya silaha kwa falme hiyo. Seneta Mrepublican James Risch wa Idaho anasema kuwa mswada huo ambao unakubaliwa na pande zote unaojulikana kama Saudi Arabia Diplomatic Review Act unataka ufuatiliaji wa kina kwa uhusiano wa Marekani na Saudi Arabia na kuwawajibisha wanafamilia ya ufalme kwa ukiukaji wa haki za binadamu, lakini ili kupata uhakikisho kuwa Rais Donald Trump atautia saini, Mswada hautaingilia swala la biashara ya silaha ya Marekani kwa Saudi Arabia, makubaliano ambayo rais anasema ni muhimu sana kwa nafasi za ajira Marekani na pia hatua ya kukabiliana na vitisho kutoka Iran. Bunge la Marekani hivi karibuni lilipiga kura kuzuia mabilioni ya dola katika mauzo ya silaha kwa washirika wa Marekani, ikiwa ni pamoja na Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu, washirika wawili wakuu katika mapambano nchini Yemen na waasi wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran. Naam, ni Alhamisi na tunayo makala ya burudani, na hivi leo basi tunaangalia tasnia ya sanaa Afrika Mashariki imeanza kuleta mabadiliko, ambapo wanawake hivi sasa wanajitokeza katika kutengeneza na kuelekeza na hata kuandika hadithi za filamu za Kiafrika. Mkamiti Kibayasi ana ripoti kamili kuhusu mabadiliko haya.
Pupune Sesonga Kamikazi ni mtengenezaji filamu kutoka nchini Rwanda aliyehudhuria tamasha la filamu za Kiafrika lililomalizika mwezi uliopita mjini Dallas, Texas hapa Marekani. Mwanamke huyu ameshatengeneza filamu kadhaa za Kiafrika zilizompatia umaarufu kwenye eneo la Afrika Mashariki, ikiwemo filamu ya Kivuto na filamu fupi ya Tamani ambazo zinaelezea maisha ya kila siku katika mapenzi ambayo wazazi wanaingilia kati na kuvuruga penzi la wapendanao. Pupune anasema hatua aliyofika katika utengenezaji filamu ni kubwa, japokuwa ina changamoto kwa wanawake.
Unajua changamoto tunakutana ni changamoto nyingi sana na tena sio kidogo. Unajua African tunakuwa na principles za wanawake, wanajua wanapaswa kuwa nyumbani, sijui kupiga chakula na nini, lakini kuona mwanamke kuenda kwenye behind camera, director, kitu ambayo kigumu, na ndio maana kimetuchanganyikisha ili ni aje mimi kutoa film imekuwa hard sana imekuwa so hard kwangu, lakini nimepata bahati, wazazi wangu wamenisaidia sana. Ingekuwa sina wao wazazi ingenishinda kabisa. Lakini nasema sana, nawaambia wafila wengine wanawake watoke kwenye chumbani, watoke kwenye kitchen, wakuje tufanye film, we can make it.
Filamu za Kiafrika hivi sasa zipo juu kwenye soko la filamu hizo ulimwenguni, na wasanii pamoja na watengeneza filamu wanaeleza filamu zao zinadidimia kutokana na ushirikiano mdogo wanaoupata ndani ya serikali husika katika nchi zao kwenye vitengo vinavyohusika na sanaa.
Unaona kwa hivi, unajua filamu ni kitu kipya katika mahali ya kwetu kule Afrika. Unajua kitu kipya na kitu kipya kichakuja kwenye culture unajua kinakuwa kama kimepiganishwa hivyo. Lakini kwa sasa nimeona askari zetu zinaona kitu kizuri kimo ndani ya culture ya sinema. So kwa hivi wanasaidia kidogo kuacha sisi tunaenda nje tunaonesha kitu tumefaa. Lakini nakwambia ukweli is not easy. Sio kama maji kuku, sio kama kunywa maji. Inaomba sisi wasanii tutumike sana ili tuoneshe serikali kama tunaweza, na tena ili naone kama tunaweza pia kwa kutoa mafilamu zetu kwenda nje, na tena nje wanatamani kuona country zetu. Na wazia wa askari zetu tunawaomba sana watie nguvu, kwa juu unajua hizi filamu it's about talents, na talent inakuwa ni kitu kinye ambacho mtu anakuja na anakuwa nacho akiwa ni mtoto. Inaomba sasa watusaidie ili watie ma school, ili wakuwe ma distribution, wakuwe ma screen places, watu waone watu kitu ambacho tunafanya.
Licha ya mapungufu yanayojitokeza kwenye sanaa, wasanii wa Rwanda walifanikiwa kuonyesha filamu ya Knocking on the Heaven's Door na nyingine ya An African Metamorphosis ambayo ilijipatia ushindi katika siku ya mwisho ya tamasha la filamu za Kiafrika huko Dallas. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Washington DC.
Haya basi, mtazamaji, mafanikio makubwa hayo katika tasnia ya filamu kwa wanawake. Na hivi sasa basi, kabla tujakamilisha matangazo yetu, tuangalie yanayoendelea Misri katika fainali za kombe la Afrika. Basi tunajiunga naye Sunday Shomari. Sande, Senegal na Nigeria zimekuwa za kwanza kuingia nusu fainali. Wachambuzi wanasemaje kuhusu timu hizo?
Mary Mgawe, timu ya taifa ya Teranga wa Simba wa Teranga Senegal jana walikuwa wa kwanza kwa tiketi wakifuatiwa na Nigeria the Super Eagles. Wachambuzi wanazungumza Mary kwamba Super Eagles wamerudi kama walivyotarajiwa baada ya kupata ushindi mnono kabisa dhidi ya Afrika ya Kusini Bafana Bafana. Mary, hali ilikuwa ni nzuri sana uwanjani. Hali kadhalika timu ya taifa ya Senegal ambayo imetambuliwa kucheza vizuri jana ilifanya kile ambacho washabiki wake na Sadio Mane walikuwa wanatarajia kwamba ifanye, hasa baada ya Sadio Mane kusema kwamba wamekuja hapa kwa kazi moja tu, kuweza kuchukua kombe hili. Lakini Mary, haikuwa kazi rahisi kama ulivyoona, Benin walibanana nao kweli kweli. Hali kadhalika kwa upande wa Nigeria ilikuwa ni shangwe, vifijo na nderemo, ambapo waliungwa mkono hasa na wale ambao wanaishi hapa, raia wa Misri ambao walikuwa na usongo kweli kweli Mary, baada ya timu yao kutolewa na Afrika ya Kusini. Hivi sasa basi wanaangalia ama kwa hakika kwamba leo angalau Misri kumekuwa na moto mpya, angalau maisha yamerudi upya, naweza kusema baada ya jana kuona Afrika Kusini inatolewa, wa Misri wamefurahi kweli kweli. Walikuja wengi sana uwanjani ambao tayari walikuwa wamekushakata tiketi baada ya kujua au wakifikiri kwamba wangecheza ile mechi ya jana, hawakufikiria kabisa kama wangetolewa na Afrika ya Kusini. Vile vile walifurahi kuona kwamba Nigeria wameweza kufanya kile ambacho wangependa kuona, adui wao aking'olewa Mary. Kwa hiyo mji walao umerudi kwenye nuru ile iliyokuwa imepotea Mary, tunaweza kusema.
Na nadhani matumaini ni makubwa. Basi vipi sasa, timu gani zinaingia uwanjani leo katika mechi nyingine za robo fainali na tutazamie nini katika mechi hizo?
Mary, tunaangalia huko katika uwanja wa Suez, vijana wa Algeria wataingia ukwana na Ivory Coast. Mary, hawa watu wamekusha kutana mara 8 hivi karibuni, na katika hizo mara 8 walizokutana wametoka sare mara 2, mara 3 Ivory Coast ameshinda na mara 2 Algeria wameshinda. Kwa hiyo Ivory Coast wanaonekana wana moyo au wana nafasi zaidi kwamba wamepata ushindi, na mara ya mwisho kule Malabo 2015 pia Algeria walipigwa bao 3-1 na Ivory Coast. Kwa hiyo wengi wanaangalia huu mchezo utakuwa vipi, utakuwa wavuta ni kuvute, kwa sababu wachezaji wengi waliokuwepo Malabo kule Equatorial Guinea watakuwepo tena uwanjani. Kwa hiyo itakuwa ni kama vile kutaka kulipa kisasi dhidi ya wana wa Ivory Coast wale Tembo. Kwa hiyo tutaona dakika 90 zitakavyokuwa za kuvutia. Upande mwingine Mary, tunaangalia vijana wa Madagascar wale walioitwa wavuvi wa samaki na Nigeria. Leo wanaingia uwanjani kwa na Tunisia. Wao wanakuja ile story ulosema ya Cinderella. Je, wataweza kuendeleza ndoto yao? Wao wanasema wamekuja hapa kutimiza ndoto, tena wakiungwa mkono na rais wao alikuja na watu wapatao 480 katika ndege binafsi. Kwa hiyo ama kwa hakika itakuwa mechi ya kuvutia. Wachambuzi wanasubiri kuona maajabu yakiendelea kwa upande huo, lakini Tunisia wako tayari kuendelea, hawako tayari Mary kurudi nyumbani. Kwa hiyo kindumbwendumbwe Mary kitakuwa cha kuvutia sana tunachokisubiri kwa sasa. Kwako.
Tena hasa Sande, kwa hawa Cinderella ambao inaonekana kama vile hawakutarajiwa sana. Ubashiri unasemaje dhidi yao?
Ama kwa hakika Mary, ubashiri unasubiriwa kwa hamu sana, kwa sababu unapokuwa na timu ndogo kila mtu anajaribu kuiunga mkono kwamba hii timu kwanza ina uwezo wa kushambulia. Pili, Mary, wameonyesha kama wakimeza dakika 90 na 120 wana uwezo wa kupiga penalti. Kama unakumbuka wakati wa mechi yao na Kongo walikuwa wanapiga penalti kiufundi, wanaambiwa wanampeleka kipa sokoni, wanampeleka upande wa kushoto, mpira unaingia upande wa kulia. Kwa hiyo ni wataalamu wa kupiga penalti, ni wataalamu wa kucheza dakika 90, wataalamu wa kucheza dakika za nyongeza. Na upande wa Tunisia wao wana uzoefu, hawachezi kwa mara ya kwanza, wamekwisha kuwa hapa wakati wa nyuma. Kwa hiyo Tunisia wanakuja hapa wakitumia uzoefu, uwezo, nguvu na mashambulizi. Kwa hiyo tutaona mambo mazuri Mary, tusubiri kuona.
Sawa sawa. Haya. Sawa sawa kaka, basi endelea kufuatilia kwa karibu, tutawasiliana na wewe wakati mwingine. Nikushukuru mtazamaji, tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Naitwa Mary Mgawe.